Naam, mtazamaji, ndipo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kwa kupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Vladimir Putin ameonya kwamba waandaaji wa shambulio la Jumamosi iliyopita la ndege zisizo na rubani kwenye mji wa Kazani watakabiliwa na jibu kali la kulipiza kisasi. Yeyote na haijalishi wanajaribu sana kuharibu kitu nchini Urusi, watakabiliwa na uharibifu mkubwa mara nyingi katika nchi yao kwa ajili yake, na pia watajuta kile wanachojaribu kufanya katika nchi yetu, alisema Putin. Putin alimhakikishia kiongozi wa Tatarstan, Rustam Minnikhanov, kwamba jamhuri hiyo itapona kutokana na shambulio la mji mkuu wake Kazan. Nina imani kwamba mamlaka za kikanda zitarejesha kila kitu ambacho kiliharibiwa na maadui na wapinzani wetu, alisema akizungumza kwenye mkutano wa video kuhusu kuzindua miradi mipya ya miundombinu ya usafiri. Mashambulizi ya Desemba 21 huko Kazani yalilenga majengo ya makazi na kiwanda na kusababisha uharibifu, lakini hakuna majeruhi kulingana na mamlaka ya eneo hilo. Maofisa waliripoti mashambulio manne ya ndege zisizo na rubani kwa jumla, ikiwa ni pamoja na 6 kwenye majengo ya makazi, moja kwenye biashara ya viwanda na moja ambayo ilinaswa kwenye mto. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Kiev ilikuwa imetuma mawimbi matatu ya ndege zisizo na rubani zenye mrengo wa kudumu zikilenga miundombinu ya kiraia ya Kazan. Vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi viliangusha ndege tatu za UAV zilizoingia na tatu zaidi ziliangushwa kwa msaada wa mifumo ya kivita ya kielektroniki, jeshi liliripoti Jumamosi iliyopita. Tangu kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022, ndege zisizo na rubani kutoka Kiev zimenaswa mara kadhaa huko Moscow na maeneo mengine ya nchi. Ni chache tu zimefanikiwa kufikia malengo yake. Matukio mengi kati ya haya yametokea katika maeneo yaliyo karibu na mpaka kati ya mataifa hayo mawili. Kinyume chake, Kazan iko takriban kilomita 1379 sawa na maili 857 kutoka Ukraine. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.